Naam, mtazamaji wa TBC1, karibu sasa katika awamu hii nyingine ya mahojiano hapa studio. Kama ambavyo nilikutambulisha mapema kabisa wakati tunafungua kipindi hiki cha Jambo Tanzania kwamba kama ilivyo ada ya kipindi hiki tunakuwa na wageni pia katika kipindi cha Jambo Tanzania ambao tunazungumza mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tumeyapanga. Na wageni ambao niko nao hii leo katika Jambo Tanzania ni Bwana John Kaaya, yeye ni afisa wa wanyamapori mkuu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Karibu sana Bwana Kaaya.
Asante.
Lakini pia niko naye Bwana Twaha Twaibu, naye ni afisa wa wanyamapori mkuu kutoka huko huko Wizara ya Maliasili na Utalii. Karibu sana Bwana Twaha.
Asante sana.
Na niko nao hapa siku ya leo tunazungumza kuhusiana na siku ya tembo duniani. Nazungumza mada inayosema siku ya tembo duniani, lakini hasa tunazungumza siku ya tembo kitaifa. Kuna siku ambayo inaadhimishwa duniani, lakini pia kama wizara imeandaa pia siku ya tembo kitaifa. Manake taifa pia linaadhimisha siku ya tembo ambayo ni leo tarehe 22 ya mwezi huu wa Septemba, ndio siku ya tembo kitaifa. Na niko nao hapa tunazungumza, kauli mbiu ya mwaka huu inasema wakati wa kuhifadhi tembo waliosalia ni sasa. Kwa hivyo tukaona ni vyema tuzungumze kitu gani kimeandaliwa kufanyika hii leo. Tutajua hapa kupitia kwao ni tembo wangapi wamesalia. Kwa hivyo nakusihi ambatana nami katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania ili uweze kujua yote hayo. Labda tunapoanza kipindi hiki mkitueleza sasa ni nini hasa malengo ya kuanzisha hii siku ya tembo kitaifa?
Asante sana mtangazaji. Labda kabla ya kueleza malengo, labda nieleze chimbuko la hii siku imetokana na nini.
Ndio. Sawa sawa.
Siku ya Tembo duniani inatokana na mkutano wa kimataifa wa 15 wa CITES ambao ulifanyika nchini Qatar katika mji wa Doha. CITES ni mkataba wa kimataifa unaohusu viumbe hasa wanyamapori na mimea ambayo iko katika hatari ya kutoweka. Walikutana kule kujadili. Katika kukutana kule kuna nchi 37 kutoka Afrika na wenyewe walikuwepo katika ule mkutano. Lakini zile nchi 37 zile nchi ambazo zenye tembo kwa wingi katika Afrika. Sasa na wenyewe wakaona kwamba wakutane wajadili jinsi ya kuhifadhi tembo katika maeneo yao. Kwa hiyo wakakutana pale, ilikuwa ni tarehe 13 mpaka tarehe 15 mwaka 2010 kule nchini Qatar. Baada ya kupata hiyo, ndio hasa chimbuko la siku ya tembo duniani ilipoanzia pale. Sasa malengo ya kuhifadhi tembo tunaweza kusema yako katika aina kama tatu hivi. Kwanza, lengo la kwanza ni kuweka uelewa kwa wananchi, kuinua hamasa waweze kuhifadhi wanyamapori hususan tembo katika mazingira yao. Lengo la pili la hii siku ya tembo ni kwamba ni kujadili kwa kina undani zaidi wa hawa tembo katika kuwazuia wasiuawe na majangili ambao sasa hivi ni tishio kubwa sana. Kwa hiyo tunajaribu kujadili kwa kina jinsi ya kuzuia kwa nani tembo ni tishio katika madhara ya ujangili ambao tunaangalia katika nyanja za ekolojia, kijamii, kiutamaduni na utalii kwa ujumla. Na lengo lingine ambalo tunakusudia ni kwamba tunajaribu kuweka ni jinsi gani ya kukabiliana na huu ujangili ambao umeshamiri katika mnyama ambao ni tishio kabisa. Ndio haya sasa malengo matatu ya kwa nini tunaadhimisha hii siku ya tembo kitaifa.
Tembo ya kitaifa. Bwana Kaaya, labda una chochote cha kuongezea hapo, lakini kama hakuna pia hebu tueleze kuhusiana na huu mpango ambao serikali ilikuwa imeuanzisha sasa katika lengo la kumhifadhi tembo ambaye amesalia. Karibu.
Asante mtangazaji. Serikali kuu katika kipaumbele cha mpango wa kuhifadhi tembo ambao ulianza mwaka 2010 mpaka 2015 umejikita katika maeneo matano. Kwanza, swala la kwanza ni katika kulinda maeneo ya hifadhi ambao tembo wanaishi. Kuna swala la kuangalia masuala yanayoletwa na matatizo ya tembo, human wildlife conflict. Kuna swala la kusimamia sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Lakini kuna swala vile vile la kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na huyu mnyama tembo. Lakini swala lingine la mwisho ni swala la ushirikishaji wa wananchi, kama tunavyoelewa kana kwamba wananchi ni sehemu muhimu katika uhifadhi. Kwa hiyo mpango huu wa kuhifadhi tembo ambao ulianza mwaka 2010 mpaka 2015 unaisha mwaka huu umejikita katika maeneo matano. Lakini sasa labda nieleze kwa kifupi kana kwamba katika kutekeleza hayo serikali imefanya nini. Swala la kwanza iliyofanya ni kufanya doria mbalimbali, doria maalum na doria za kawaida kama tunavyojua zinalenga katika kumlinda mnyama tembo. Swala la pili ni kusimamia sasa hiyo sheria, kuhakikisha kana kwamba uhifadhi unafanyika kwa kufuata uadilifu na kanuni mbalimbali. Swala la tatu ni kushirikiana na wizara zingine kama Wizara ya Ardhi, Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya kwetu kuweka kanuni hususan katika masuala ya kifuta jasho na kifuta machozi, kwa sababu tunajua kuna madhara yanayoletwa na mnyama tembo.
Swala lingine ni hizo tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika katika ekolojia mbalimbali. Tuna ekolojia kama tano katika nchi yetu, ambapo huko sasa taasisi yetu ya utafiti wa wanyamapori kwa kushirikiana na idara ya wanyamapori, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na shirika la TANAPA tunafanya swala la kuidadi na kufuatilia mienendo na idadi ya hawa wanyama tembo. Swala la mwisho ni swala la ushirikishaji wa wananchi. Tunajua kana kwamba ni muhimu wananchi wakanufaika. Kwa hiyo asilimia 25 ya mapato yanayotokana na uwindaji wa kitalii unaenda katika kusaidia miradi mbalimbali katika jamii, hususan yale maeneo ambayo wanapakana na maeneo yanayohifadhiwa.
Katika wakati tunazungumza hapo umeeleza kwamba pia kuna swala la kuangalia idadi. Hebu labda mkitueleza sasa ni kiasi gani ni hawa tembo walikuwa wangapi, labda na mpaka hivi sasa ni idadi kiasi gani ambao wamesalia?
Sasa hivi takwimu tulizonazo sasa hivi Tanzania sasa hivi tuna tembo takriban 43,000 waliopo sasa hivi. Na tukiangalia hizi labda sensa ambazo zilifanyika katika pori letu la akiba mwaka jana kwamba kuna tembo 13,000, lakini bado sasa hivi tunataka kufanya sensa nyingine katika ekolojia upande wa Rungwa, Kizigo, Ruaha Game Reserve kule ecosystem ambao tunaweza kuangalia sasa, na tunafanya hii sensa ili tuweze kujua tuweke mipango ya kuwalinda wa tembo, sababu tunavyowahesabu tunajua kwamba sasa tutawakabili vipi nao majangili katika kuwalinda wale. Labda kabla ya hapo niongeze kwa mwenzangu kidogo, kuna kipengele kipaumbele ambacho tumekisahau kidogo. Kuna tunalinda zile shoroba. Shoroba ni yale maeneo ya Waingereza wanaita wildlife corridors, ni maeneo ambayo wanyama wanapita hasa tembo. Kwa hiyo tunajitahidi watu wasiweze kuyaingilia na kuyaharibu yale maeneo, kwa sababu tembo kawaida yake ni kwamba yale maeneo anakuwa anayafahamu, hata ungeweka nyumba au kalima pale, lakini iko siku atapita eneo lile lile. Kwa hiyo tunakuta kwamba sasa hivi kuna uharibifu mkubwa wa zile njia za tembo ambao wanakuwa wanapita zile ushoroba, unakuta wananchi wamelima mle, wameweka nyumba. Kwa hiyo tunajitahidi kama wizara angalau kuzilinda zile shoroba.
Kuzilinda zile shoroba. Labda na katika utafiti huu ambao umekuwa unafanyika kupitia mpango huu, mmebaini ni sababu gani, yani sababu zipi ambazo zinapelekea sasa tembo, mnyama tembo kuendelea kutoweka kwa kasi kama ambavyo tunaona idadi ilivyoonyeshwa hapa na
Ya, kwa kweli kuna sababu kadhaa zinazosababisha mnyama tembo kupotea. Sababu ya kwanza ni kama tunavyofahamu ni swala la ujangili, kwamba mnyama tembo kutokana na soko kubwa ambalo liko katika mashariki ya mbali, huyo mnyama anawindwa sana kwa sababu ya meno yake. Lakini swala lingine ni swala la habitat, sehemu ambayo huyu mnyama anakaa. Makazi mengi ya hao wanyama yameharibiwa kama alivyotangulia kusema mwenzangu, hizi dispersal areas na corridors nyingi zimekuwa blocked. Sasa kwa sababu mnyama tembo alikuwa anatoka eneo moja kwenda eneo lingine, sasa zile sehemu anazopita huyu mnyama nyingi zimeingiliwa na shughuli za kibinadamu. Na labda ndugu mtangazaji, niseme tu kwa kuliona hilo, Wizara ya Maliasili na Utalii inatayarisha kanuni ya kuhakikisha kana kwamba kuna kanuni ya kusimamia hizi shoroba na mapitio ya wanyama kwa makusudi maalum, kana kwamba yale maeneo ambayo bado hayajaathirika sana basi yaweze kuwa na ulinzi ili mnyama tembo aweze kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine. Lakini vizuri vile vile umma ukafahamu kana kwamba kuna eneo moja linaitwa Katavi Rukwa. Hiyo ni sehemu ambayo iko kwenye mikoa ya Rukwa kule na Katavi. Hili eneo baada ya kuona kana kwamba linahitaji na lenyewe ulinzi, wenzetu wa EU wameweza wanafanya lile eneo liwe chini ya uangalizi wa MIKE. MIKE ni maana yake ni shirika linaloangalia kupotea kwa masuala ya tembo,